What's up my people? I hope uko fresh kabisa, okay? Unajua kitaa kulikuwa na maswali fulani hivi kuwa wanetu wa True Music wanaufungaje mwaka 2022, au sio? Tumewakuta hapo location wanashuti kazi ya kufunga mwaka au kufungua mwaka. Mimi na wewe hatuelewi, labda nikutakie tu heri ya mwaka mpya. Yes, lazima kuna mavaibu kama yote, kama unavyopata kuona mazingira nini yako poa. Leo napiga mastori na wana, tunaenda kujua yale ambayo tukuyajua before mwaka 2022 wanaufungaje kiubabe zaidi. Yes, location kama unapata kuona nini, wapo na director Spy Mkorofi huku akiwa na mwanangu wa faida ambaye ni Kasi Brandi. Usitoke, sawa, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau ku drop comment yako hapo down, wala kupitia comment. Tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Tunawapenda sana, alafu tunawatakia heri ya mwaka mpya everybody. Okay, yes, ngoja nipige story na director mwenyewe atuambie kuwa effect ambazo zinaenda kufanya kazi mwaka huu ni effect zipi, mzee baba kama kaa.
Fresh.
Misha vipi?
Ah, salama, namshukuru.
Sana. Naona location mwanangu leo anafanya kazi kubwa hapa.
Yeah, tunapambana mzee.
Lakini nikiangalia kwa umakini hapa zipo record label mbili, sijui ngapi unazishoot leo.
Ah, hizi hapa ni kundi mbili.
Okay.
Kuna True Music na The White Classic.
Okay.
Yeah.
White Class.
Yeah.
Hivi hii inakuchukuaje muda nini kutengeneza kazi kubwa kama hii? Maana naamini kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Itakuchukua muda gani kutengeneza kitu amazing ambacho unaenda kufunga nacho mwaka 2022?
Ah, hii hapa nafikiri itakuwa ni siku mbili tu kutokana na muda wenyewe ndio ushaenda hivyo.
Okay.
Nafikiri ni nyimbo ya mwaka mpya na mwaka mpya ni Jumapili. Kwa hiyo inatakiwa Jumamosi hiyo ishakuwa tayari.
Yes.
Yeah.
Labda kuandaa teki kama hii hapa, hii kazi na teki ngapi jumla yake?
Ah, nafikiri kama jinsi inavyoona nini nyimbo inasema tuna masuala ya sherehe, kwa hiyo tunashutia humu kwenye bar.
Okay.
Pia tumechukua teki kidogo za nje.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa itatuchukua muda gani mpaka kumaliza ngoma?
Ah, nafikiri yaani ni kama lisali moja tu limebaki tumalize.
Okay.
Yeah.
Lakini kwenye hizo bia ambazo zipo mezani kuna bia baadhi ambazo zimeletwa zipo tupu kabisa. Hii kwa nini?
Ah, amna, nafikiri hizo zishatumiwa tayari.
Okay. Zote zimenyweka zote.
Eh.
Kazi nzuri sana. Vipi kasi leo kwenye mpini hata kaa vipi?
Ah, atakaa maana si unajua yuko hapa kwa sababu ya kunisaidia.
Okay.
Eh,
Kazi nzuri sana.
asante sana.
Kama tupo kwenye mchakato wetu ule ule nini, tumekuta wana location wana shoot, okay? Sema mwanangu ana mambo mengi sana. Alafu leo naishi na Bugatti mwenyewe, au sio? Mtu mwenye viboko vyake bwana. Mzee, tukae kidogo sawa? Safari kidogo unaweza ukarigei kiti nini nipate kupiga story na mwanangu wa kazi hapa ambaye ni Bugatti Kapuluma TT. Mwanangu kitambo sana, mambo vipi bwana?
Safi brother.
Harakati nini?
Tunamshukuru Mungu tu tumefika bro.
Wewe. Mungu na haya mambo, leta pombe tumwage. Happy New Year bwana ne. Wapi na wapi na Mungu bwana.
Unajua bro, wanasemaga ukifika sherekea. Tumefika, inabidi tusherekee nini?
Okay.
Yeah brother.
Bugatti, una muda mrefu sana hujaonekana kwenye Vibe TV, so itakuwa ni vizuri watakie heri ya mwaka mpya mashabiki wa Alobo Vibes TV, alafu mashabiki zako ambao wanakuwatch kupitia Alobo Vibes TV, tia neno lolote la moyo, okay, la kuaminisha kuwa Bugatti bado yupo na hivi punde kuna kazi ambayo ataachia, au mwakani mwezi fulani au tarehe fulani kuna kazi ambayo itakuwa out.
Yeah, naitwa Paul Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, siku hizi naitwa Bubu. Oya wanangu wa Alobo TV, mashabiki zangu, wazee wa Bana Ponga Family, True Music kwa jumla.
Yes. Okay.
Nawatakia heri ya mwaka mpya, salama. Nashukuru Mungu mmeniona na nimefika kabla tarehe hazijafika, lakini nadhani nimefika hadi nifikie hapa. Mungu kaishafanya kufanya. Kwa hiyo nawatakia hata nyinyi pia mfike kwa usalama. Na suni na chia kitu kaeni chonjo kwa kupokea.
Yes.
Ya
Ile ngoma ambayo ulimwimbia shemeji yetu ambaye ni Amequeen ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuchukua sana hisia. Labda idea za kutengeneza ngoma kama ile zilikuanzia wapi na ilikuwaje mpaka ukaamua kumfanyia shemeji yetu ngoma yake binafsi kabisa?
bro, yani mimi kumtongoza tu yule mwanamke na nikaanza kumwaza hadi nikaanza ndaa mashairi kwa ajili yake, kumtongozaga tu na nikaanza moja kwa moja. Ya
Labda kwa bana management haijaleta kelele yote ile kuachana na kundi, umefanya kazi yako binafsi.
kwanza bosi wangu alitakaga sana, maana Alikuwa fikiria sisi hatuna uwezo wa kutunga kila mtu wimbo wake.
Okay.
Lakini baada ya kuona boss na nyimbo 4 akasema nipe moja, ndio nikamgie kwanza ile moja asikilize.
Okay.
Mara akapost akasema nitaanza nda video na nikaanza nda video moja kwa moja. Hata mama nane ya kwake, Fisi nane ya kwake bado hawajapost na mama ashapost audio.
Yes. Okay.
Yeah.
Labda una lipi la kuambia wale ambao waliamini kuwa Follow Bugatti, okay, aweze kaimba wimbo wake mwanzo mpaka mwisho? Maana kuna wale ambao walikuwa wanadai huko mtaani kuwa wasanii ambao mnapatikana kwenye lebo sawa, hamwezi kufanya kazi zenu binafsi, I mean kuwa wimbo wako wewe mwenyewe. Labda baada ya kuachia ile ambayo ulimwachia ulimwimbia shemeji yetu sawa, una lipi la kuambia watazamaji ambao waliamini kuwa wewe hauwezi kufanya kazi yako mwenyewe?
Mimi nawaambia wasichukulie mtu akiwa kwenye lebo labda ndo hajui. Hadi mtu atengeneze verse nikapendwa na kila mtu kuwa na ujuzi wa kutoa yake mwenyewe. Ndio maana pale ni kionjo, nitoa kama kionjo tu. Bado wimbo wangu mtausikiliza na kila mtu atakubali. Anaonikubali atakubali ule wimbo. Maana kama ni kuimba bro, vipaji vipo na kuimba tunajua. Na ukiona mtu anaimba wimbo mwenyewe binafsi, ujue kuandaa verse ile kubwa na mtu asikie au ile ni follow, ujue ana uwezo bro. Kwa hiyo wasinichukulie poa, wasituchukulie poa.
Yes.
Ujuzi tunao, tuna ujuzi mkubwa sana zaidi ya ujuzi.
Okay.
Yeah.
Na ni vipi labda kuhusiana na issue ya bimdada Huba, okay? In back days kuna skendo ambazo zilienda sana, watu wakadai kuwa kuna msanii mpya ambaye mnamsaini True Music wa kike. Iko poa au ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli.
Yeah, ndo Uba pale Uba.
Anaitwa nani? Huba.
Yeah.
Labda tukiachana Huba nini hiyo tattoo niliona Dizim pale picha picha nini ambazo mlipiga. Mimi nilikuwa sijui kama na tattoo mkononi. Hiyo ulichora baada ya kuingia Dizim au vipi?
Hamna bro, imetoka nayo hapa hii ni tattoo ya familia hii.
Okay.
Yeah.
Follow Bugatti.
Yeah, follow tu.
Follow.
Yeah.
Alafu hapo naona kama mkono wa shukrani, mkono unashukuru au vipi?
Ni mkono wa kushukuru. Hapa bro, mimi sifurahi sana kuongelea tattoo.
Okay.
Tungena mara nyingine tofauti na tattoo.
Yes.
Yeah.
Hawezi kuongelea tattoo.
Mimi sio mzoefu sana kuongelea tattoo bro.
Follow Bugatti, kwa nini uliamua kujipa jina Bubu? Alafu tukiachana na jina Bubu sasa hivi umekuja na jina jipya Baba Mbochi, sijui Baba Mbochi kwenye kazi ya ile tanda leo.
Yeah bro, unajua mtu akijiita bubu, mimi ni mtu ambaye sana napigwa mawe. Ni mtu ambaye naongeleka sana mabaya na mazuri.
Okay. Yes.
Kwa hiyo mimi nikijifahamu mwongeaji, mtaharibu.
Yeah.
Sitajielewa napokwenda.
Okay.
Bora nikae kimya, ndio maana nikasema najiita bubu, ila nikiamua nitaumiza kila mtu.
Yeah.
Ndio jinsi nishakuwa siku hizi.
Yes.
Ndio maana nikajiita Baba Mbochi. Kwa nini? Nikigusa lazima nitakuacha na kovu tu.
Yeah.
Yeah.
Ana ni vipi kuhusiana na issue yetu ya nani ya ndugu zetu hao ambao wanahadisi kuwa wewe haukustahili kuwepo kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka huku ukipatikana kwenye record label ya True Music. Amini kuwa walitamani kuwa uwepo kwenye kipengele cha record label bora ya mwaka na sio kuwa msanii bora wa mwaka huku ukitoka kwenye record label.
Bro, imagine yule aliyotoka pale sio mjinga, najua mimi naweza ile nafasi. Na kwa nafasi ya msanii bora bro, inanistahili kwa sababu nafanya kazi kubwa na kila mtu anazielewa. Ingawaje sio mimi tu tunafanya. Lakini imagine tunafanya kitu katolewa follow. Ujue na stahili ukale nafasi. Kwa hiyo ukiona mtu anakaa kwenye lebo akatolewa kwa msanii bora akakataa kukaa, ajue yeye yani hajajua kama ni nani. Yeah.
Uliingia jijini tuseme upande wa pili kule ambapo ni Mahomu DRC sawa. Ukaenda ukafanya show mbalimbali sehemu tofauti tofauti. Labda ni kipi ambacho ulijifunza kwa wasanii wa kule ambako hicho kitu haukioni kwa wasanii wa nyumbani hapa?
Wasanii kule bro wana upendo tuseme. Yaani ukifika msanii kule bro, ujue kila msanii wa ile zone ambayo tumefikia watakuletea chakula, yani pombe kama unakunywa, soda kama unakunywa, yani kitu kama unapendaga. Watakukaribisha vizuri. Yaani utafikiria bro hawanaga beef, utafikiria kama wote ni kundi moja.
Yes.
Kumbe ni kundi nyingi tofauti. Yaani wana upendo.
Okay.
Yeah.
Hii ngoma ambayo mnaishoot leo inaitwaje?
Inaitwa mwaka yani Happy New Year.
Okay. Umefanya makubwa au mzee wangu, labda nikupe heshima zako.
Asante sana brother.
Yaani niliposikia hii ngoma, nilipagawa sana mzee wangu, umeua.
Asante sana.
Mimi sio tu mnafiki nikwambie umeua, upo vizuri sana.
Okay.
Na itakuwa ni vizuri sana utufanyie magoma kama haya mwakani nini yawe mengi sana.
Ya mdogo mdogo tu bro.
Okay.
Yeah.
Ana ni vipi kuhusiana na ile issue yetu ya studio? Maana studio iliongeleka sana ikaongeleka, lakini mpaka muda huu hatuelewi ni kipi ambacho kinaendelea. Studio imefikia asilimia ngapi?
Studio yetu si bana Ponga. Ipo bro. Nadhani kama mshaingia mtandaoni kucheki ngoma ya mama imepigwa kubana Ponga Production.
Okay.
Ya, ila watu wanasema kuna producer ambaye tunamwandaa anataka atoke Uvira aingie huko, awe anatumika kazi pale.
Bado tulikuwa na producer kupima pima, kujaribu vyombo. Lakini studio ipo on na ipo siku tutakaribisha tu, utaenda kufanya mambo yako pale bro.
Asante sana kwa muda wako rafiki.
Wewe usijali brother.
Mimi naamini kuwa itafikia hatua tutatenga muda maalum ili tupate kupiga story kwa muda mrefu na kukuta kwa location nini. Kazi ndo kama hivi, so mimi nikutakie kazi njema. Tutapambana wakati mwingine, afu huku nikikutakia happy new year rafiki yangu.
Asante sana bro, na wewe pia brother wangu.
Bugatti Kapulu Matete.
Bubu.
Labda kwa kufunga kabisa hivi, yule chawa mnamlipa au ndo vile nini for free?
Bro, chana lipa bro.
Yes.
Yeah, natoa pesa kwenye uongozi afu na mgei.
Okay.
Ndio.
Lakini kuna mtu ambaye alidai kuwa mwanaume kuwa chawa mwanaume mwenzake ni kama kujidharaulisha. Hii kauli au sound vipi?
Bro, mtu anayependa bro, hata mimi naweza kuwa chawa wako kama nimekupenda sana. Na bro, mtu akiwa na upendo kwa mtu, anajikutaga wewe mtu hata wote mlinzi bila kulipwa. Yaani upendo bro, mtu akishapenda mtu lazima ajitoe kwa namna yoyote ile. Kuna vile hana hela kukupa, ajue atafanya kitu gani ili ajue kama unampenda au anakupenda. Ni lazima ajitoe awe chawa au awe bodyguard. Ndio mtu anakuaga hivyo anapenda. Hata Kongo bro, tulikuwa na bodyguard wengi ambao tu walikuwa wanatupenda kwa kuwalipa hela ndogo sana. Walikuwa wanatufulia, wanatuchunga nafasi yoyote ile kwa sababu ya kutupenda tu. Yeah.
Swali moja la uzushi.
Ndio.
Hivi umeachana na michepuko kweli mzee wangu? Maana najua mtu akioa lazima utulie kaka.
Bro, mtu akishaoa kweli waga anatulia. Lakini bro, mwanamke ukimuonesha una mtu mmoja, siku zote anakutawala. Kwanza unafaa unamuonesha una wengi, japokuwa ipo moyoni, usimuoneshe yupo moyoni sana. Huku unamkwepesha kwepesha, kumbe yeye ndo ameteka moyo kwa muda huo. Yeye nikikwambia tu sitaki mchepuko nataka bro, hivi ni siri yangu hiyo blaza.
Unakuwa unaumia pole pole wewe mwenyewe.
Ndio bro.
Yaani unampenda afu hutaki kuonesha kuwa unampenda.
Yeah, ndio kweli. Maana ukimuonesha tu basi anakutawala. Ndio kawaida mwanamke hivyo.
Bwana, leo nimepiga mastori na mwanangu wa faida ambaye ni Follow Bugatti Kapulu Matete, okay? Labda nitenge muda niingie kwenye mastori na mwanangu mwingine.